Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salla wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu, leo katika matembezi tumefika hapa baharini, lakini katika kufika baharini kuna vitu ambavyo nataka nikueleze katika vitu vyenye faida sana katika maisha yako. Kwa nini tumefika hapa baharini? Lengo niweze kukujuza wewe miongoni mwa faida ambazo zinapatikana, miongoni tu mwa faida ambazo zinapatikana ndani ya bahari. Kwani kabla sijakueleza vinavyopatikana kupitia bahari, unaweza ukafika baharini, moja ya vitu ambavyo vitakushangaza, unaweza ukaenda sehemu kama ile pale, unakuta labda mtu kachoma kisu, unakwenda unaangalia katika hii miamba baina ya uwazi na uwazi, unakuta kuna chupa labda imefungwa pale, mathalan kuna chupa ile pale unakuta imefungwa. Sasa unaweza ukakaa ukajiuliza kuna nini kwenye bahari? Kwenye bahari ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amejalia miongoni mwa sehemu zinazopatikana majibu ya haraka kwa dua. Mwenyezi Mungu amejalia katika pembezoni, mwanzo wa bahari, ikibidi hata katikati ya bahari. Tena unaweza ukastaajabu ukafika mbali zaidi, unafika baharini unakuta mtu kapakia ng'ombe au kapakia mbuzi, kakodi mtumbwi, anakwenda katikati ya bahari. Akifika huko mpaka inafika mahali watu mliopo nje hamuwaoni wale watu. Watakaporudi hawana ng'ombe, hawana mbuzi, hawana kuku, wamepeleka wapi? Bahari ni kiumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, japokuwa wapo baadhi ya watu wanasema bahari ni mlima katika milima laini. Ya bahari zipo saba, kama yalivyo mabara yapo saba. Kadhalika Mwenyezi Mungu akaumba mbingu zikiwa saba na akaweka ardhi zikiwa saba na dunia ikiwa na maajabu yake saba. Bahari sifa yake kubwa, kwanza haikai na takataka. Takataka yoyote utakayoiweka baharini, basi ujue lazima itarudishwa nchi kavu. Kwa nini matabibu wengi ili wafanikishe tiba kwa mwanadamu, basi huyo tabibu atalazimika atafute bahari? Sababu ni moja. Kwanza unatakiwa ujue kwamba miti yote unayojua wewe duniani mizizi yake imetema baharini. Mito yote unayojua wewe duniani imetema baharini. Ardhi kavu zote unazozijua wewe, mvua ikinyesha inaelekezwa baharini. Na ndio maana mchawi kama mchawi akikutafuta wewe kukuroga, akikukosa atakuja baharini atakupata. Na tabibu anapokutafuta ili akutibu, atakaposhindwa kukutibu atakuja baharini ataweza kukupata. Kwa nini? Kwanza unatakiwa ujue maji ya bahari huwa tabia yake kwanza ni kukuondoa maradhi yaliyoshindikana katika mwili. Ina tabia ya kutangaza utukufu katika tukufu ya mwanadamu. Kama mwanadamu unataka utukufu, basi una uwezo wa kufika baharini. Ukifika baharini, kwanza unatakiwa ukifika usiwe na papara, uwe na utulivu. Kisha ukishakuwa na utulivu, uitazame bahari kwa umakini. Ukishaitazama bahari kwa umakini, una uwezo wa kutumia dua, aidha katika Taib al-Asma, katika Taib al-Asma kwa maana ya majina matukufu ya Mwenyezi Mungu, ima ukatumia katika Asma'u Barhati. Asma'u Barhati ni kama ile barhatihi barhatihi, karirin karirin, tatlihi tatlihi, tauran tauran, masjal masjal, basjal basjal, tarkab tarkab, barash barash, galmashin galmash, khutir khutir, kalnahudi kalnahud, barshan barshan, kadhir kadhir, la mushakhi la mushakhi, barhayura barhayura, bashkailakhi bashkailakhi, kasbazin kasbazin, galalit galalit, kabrat kabrat, ghaya ghaya, kaidahula kaidahula, shamkhakir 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 shamkhakir, bikafawna bikafawna, basharish basharish, tuyashin tuyashin, subuhun subuhun, quddus quddus, rabbuna rabbul malaikati waruh. Sasa hapa haya ndio Asma'u Barhati. Na Asma'u Barhati kama utachukua ukasimama baharini ukaanza kuisoma Asma'u Barhati ukarudia kwa hesabu kutokana na rakamu ya ismu yako, basi Mwenyezi Mungu atakachokijalia kile utakachokishtakia kwenye bahari Mwenyezi Mungu atakitenda. Kile utakachokishtakia kwa Mwenyezi Mungu kwa ndani ya bahari Mwenyezi Mungu atakitenda hicho unachokihitajia. Na ndio maana watu wanaotaka umaarufu wanakuja kuupatia katika bahari, kwa sababu bahari popote ilipo haiwekewi tangazo kwamba kuna bahari hapa. Watu watakuja wenyewe kuifuata bahari, watatoka watokako. Bahari inajitangaza yenyewe, na wewe ina uwezo wa kukutangaza umaarufu wako kutoka ilipoanzia mpaka ilipoishia. Mwenyezi Mungu atakutangaza umaarufu wako kupitia bahari. Na kama ni maradhi, Mwenyezi Mungu atakuvua maradhi yako kama vile bahari isivyoweza kukaa na taka. Manake bahari haikai na taka, basi kama isivyoweza kukaa na taka, na kadhalika Mwenyezi Mungu atakuvua maradhi yako kwa utukufu aliyoujalia ndani ya bahari. Bahari ina siri ya mambo mengi sana, na katika miujiza ya bahari ukumbuke, mathalan hii bahari yetu ni bahari ya Hindi.
Lakini bahari hii ya Hindi maji yake ni chumvi, ila katika kila baada ya miaka 40 kuna siku moja bahari inakuwa na maji matamu. Hilo ni siku ambayo ni jambo ambalo huwezi kulijua. Katika kila baada ya miaka 40 kuna siku moja bahari inakuwa na maji matamu, na siku hiyo itakayokuwa na maji matamu, bahari ina tabia ya kwenda kuchukua kila mali yake ambayo imetekwa na wanadamu. Na ndio maana msemo kwamba bahari ni kiumbe asiyedhulumiwa. Ndio maana hata wewe kama umedhulumiwa, njoo uishtakie bahari. Huyo aliyekudhulumu popote alipo atakutafuta akurudishie amana yako. Kwa nini? Bahari huwa haidhulumiwi. Mathalan, bahari labda inaishia kwenye ukingo pale, wewe jitie wazimu wako uje ubloku hapa, ujenge hapa kwamba bahari isifike kule, lakini siku itakapoamua kwamba tunakwenda kuchukua mali yetu, ili jengo lako litaondoka na bahari itarudi kule kule ilikozoea, ambapo ndiyo mwisho wake. Bahari haidhulumiwi. Kwa hiyo kama bahari inavyoweza kukataa dhulma, na wewe mwanadamu una uwezo wa kumwambia Mwenyezi Mungu akuondoshee dhulma uliodhulumiwa kuna waja kwa kushtaki kwa Mwenyezi Mungu kupitia bahari. Bahari ina siri nyingi ambazo hatuwezi kuzizungumza kwa sasa hivi, ila ipo siku panapo majaala ya Rahmani tutakuja rasmi kuzungumza utukufu wa Mwenyezi Mungu aliyouweka ndani ya bahari. Na ukumbuke katika bahari yawezekana kuna viumbe ambavyo wewe huwezi kuvijua. Katika hii bahari kuna viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka ni viumbe vizito na vikubwa mno ambavyo wewe kwa macho ya kawaida huwezi kuviona. Na kama itatokea umeviona unaweza kupata na wazimu katika bahari. Lakini kwa nini? Katika bahari kuna vishi viumbe vingi wakiwemo majini, samaki, sijui kuna mende wa bahari, kuna sijui paka wa bahari, kuna panya wa bahari, kuku wa bahari, sijui na vitu vingine chungu mzima vinapatikana ndani ya bahari. Kwa hivyo inshallah kwa leo tosheka na haya uliyoyabeba kuhusu utukufu wa Mwenyezi Mungu juu ya bahari. Nitoshe kusema Hakimul Jinni anakualika usiache kutembelea peji ya ndugu yetu Pete Farasi, kisha unakwenda kusubscribe katika chaneli yake, na baada ya kusubscribe unapata vitu vingine vingi ambavyo humu unaweza usivipate, lakini kule utavipata zaidi. Kwa hiyo twende pamoja, tushirikiane na ndugu zetu na tuwaombee dua, na wewe pia usiache kuinua mikono kumwombea Mwenyezi Mungu kwamba ndugu zetu wanafanya hii kazi kwa kujitolea, basi na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu hatuna cha kuwalipa. Kwa kuwa sisi hatuna cha kuwalipa, Mwenyezi Mungu wewe ndio mlipaji. Wape hapa hapa duniani kwanza, alafu kwa akhera ukawakutanishe na faida ya kile walichokuwa wanakifanya hapa duniani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awafungulie milango yao ya riziki iwe mipana kama ilivyo upana wa bahari. Wabillahi taufiki. Hakimul Jinni, Chief Masura Al-Majid, Mwarabu wa Goba, nyumbani Salala Omani. Niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.